Kwa jina naitwa Dr. Hussein Ngaila, mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Tulipata jumla ya fedha shilingi takriban bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 7 ya awali. Alafu kwa mwaka wa fedha unaofuata mwaka 2020 2021 pia tuliweza kupata milioni 300 kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali hii kwa yale majengo 7 ya awali. Alafu fezi ya pili ilikuwa ni mwaka wa fedha 21/22 ambapo tulipata fedha kwa awamu mbili tofauti. Kwanza iliingia shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 4, lakini pia tulipokea fedha shilingi milioni 300 kwa ujenzi wa jengo la huduma za dharura kwa maana EMD. Lakini tumekuwa tukiendelea kupata fedha kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa maana ya ununuzi wa vifaa tiba. Mpaka sasa tumeshapokea takribani bilioni 1. Kwa hiyo mpaka tunafikia sasa tuko awamu ya 4 ya utekelezaji wa mradi huu na jumla ya kiasi cha shilingi takriban bilioni 4.8 hivi zimeweza kuingizwa kwenye halmashauri yetu na utekelezaji wa mradi umeshakamilika kwa hayo majengo 15 ya awali. Rasmi tulianza kutoa huduma mwaka 2021 Juni na mpaka kufikia sasa tumeweza kuhudumia takriban wananchi 10,000. Kwa hiyo huduma nyingi wameweza kuwa wanazipata hapa, na hii imechangia kupunguza gharama kwa wananchi na pia kupunguza idadi ya vifo hasa kwa mama wajawazito pamoja na watoto. Vile vile tumeweza kujengewa jengo la tiba ya hewa ambayo ni oxygen plant ambayo takriban iligharimu milioni kama 491 hivi, na hii kwa kiwango kikubwa sana imechangia kupunguza adha ya wananchi waliokuwa wanapata ya kwamba tunawafaa wagonjwa kwenda mkoani au hospitali za jirani kwa ajili ya kwenda kupata tiba hii ya oxygen therapy. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha hizi na kuhakikisha kwamba utekelezaji wa awamu zote za ujenzi umekamilika na huduma zinaendelea kutolewa kwa wananchi.
Jina langu ninaitwa Mwanaisha Abdalla Wilson, nimetokea Mtipwili.
Basi kama inafifia.
Nimeleta mtoto wangu mjamzito, bahati nzuri amejifungua vizuri. Ila nashukuru madokta wa hapa pamoja na hii hospitali.
Naitwa Simon Filipo Mahimla, ni mkazi wa Mbamba Bay. Kwa kweli saa hizi tunapata matibabu kwa urahisi na kwa ujirani zaidi.
Kwa majina naitwa Stewart Josia Nombo, ni diwani wa kata hii ya Mbaha. Vile vile ni mwenyekiti wa halmashauri ya Nyasa. Mradi uko vizuri na wananchi wanapata huduma. Wanapata huduma pale na mpaka majirani zetu wa Msumbiji. Huduma zilizokuja pale watu wanakuja kutibiwa kutoka Msumbiji. Na unapoenda pale unakuta watu wa Msumbiji wanakuja kutibiwa pale. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana.